Mmea ambao unatumika sasa duniani kote na watu wengi ni huu hapa, mmea unaitwa rosemary. Inasemekana baadhi ya dawa ambazo wanatumia kutengeneza ARV nyingi zimetengenezwa na hii kitu rosemary.
Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro. Ripota ni mimi Victor Zalipain. Mkurugenzi na mwanzilishi wa shirika la Kilimo Halisi lililopo mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, lenye lengo la kutunza mimea na kuitumia kama chanzo cha ajira, ameomba Watanzania kujituma katika kilimo, kwani kilimo kinaweza kuwapatia ajira na kusaidia familia zao. Hapa anaeleza namna na faida ya baadhi ya mimea hutumika katika matumizi mbalimbali ya kibinadamu.
Kwa majina naitwa Meshack Rwenje, alimaarufu kama Kilimo Halisi. Natumia hivyo kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Sisi tunajihusisha na kilimo, lakini kwa miaka saizi kilimo kimekuwa ni ajira kwa watu wengi sana. Kwa tunaamini kupitia hii video watu wengi watajifunza, watajiajiri vipi kupitia kilimo kwa mitaji yao hata kama ni midogo, lakini watapata ajira na wataweza kuikomboa familia zao. Naam, kama tulivyosema awali, sisi tuko Bomang'ombe, Kingereka kwa Hoza. Ndio maeneo ambayo tunazalisha hii miche. Mfano, tuna miche mingi sana ya horticulture ambayo ndio miche inawapa pesa nyingi watu kwa muda mfupi. Miezi michache tunavuna mamilioni. Huu ni mche wa hoho ambao upo hapa. Kwa nini tunauza miche ambayo kwenye tray? Kwa sababu mche unatoka na udongo wake. Duniani kote tunafahamu saizi kuna kitu kinaitwa mabadiliko ya tabia ya nchi, climate change, lakini tunasia miche ambayo ipo kwenye tray inatoka na udongo wake. Ukienda kuotesha sehemu yoyote ile, kama hakuna mvua, kama kuna jua kali, mche hauwezi kufa. Na faida ya huu mche unausafisha kwenda mkoa wote. Ndio maana tunalima na watu wako Dar es Salaam, wako mikoa tofauti tofauti, Mwanza, Mbeya, wanalima na sisi na wanapata matokeo. Hivyo basi kupitia vyombo hivi vya habari tunaamini utajifunza na utakuwa mmoja wa watu ambao watanufaika na kitu ambacho tunakifanya hapa. Ukiacha miche ya hoho, tuna miche mingine pia ambayo ni ya nyanya. Karibu njoo ujione pia. Hii ni miche ya nyanya. Hii ni miche ya nyanya. Hizi nyanya ambazo faida hizi nyanya zinaweza zikabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini sasa hizi kwenye nyanya tunafahamu kuna magonjwa mengi ya mnyauko, hizo BW au bacterial wilt, lakini ni kati ya nyanya ambazo zinaweza kukabiliana na hayo magonjwa. Tunaziuza hapa Kilimo Halisi, tunakupatia kwa bei rahisi. Hatutaki mpaka mtu awe na shilingi 10,000 ndio aweze kupata mche. Shilingi 100. Kwa hata ni wewe chaguo lako. Unaweza ukawa na 200 ukapata hii miche miwili ukaianzisha. Kwa hataki kuja kusikia kwamba mtu nimeshindwa kuanzisha bustani kwa sababu nilikuwa sina pesa. Tunaithamini pesa yako, kwa hata shilingi 100 unaweza kuanza. Faida ya kuwa na bustani ni nini nyumbani? Ile pesa ambayo unakwenda kununua mboga utaweza kusave, utafanya kitu kingine cha msingi, lakini mwisho wa siku utavuna mazao yako. Mwisho wa siku pia pesa, mazao yakizidi utauzia majirani pia. Kwa utatengeneza pesa kupitia bustani. Mmea unaitwa thyme. Kuna watu wanakuwa na shida tunasema shida ya kupumua, respiration. Sasa huu ni mmea ambao unakusaidia hivyo vitu. Utapumua vizuri bila shida yoyote. Hata kama pua zilikuwa zimeziba, koo linasumbua, basi huu ni mmea wako ambao unashauriwa. Lakini bei yake ni shilingi 5,000. Herbs zote hapa ambazo tunazitaja bei ni shilingi 5,000. Lakini ukiacha kwenye chai, huu ni mmea pia ambao unaweza kuweka kwenye samaki. Watu wengi wanasema akipika samaki inakuwa na shombo. Sasa huu ni mmea ambao unachanganya kwenye samaki yako itakuwa vizuri. Sasa kuna mmea mmoja ambao nilikuwa sitaki kusahau, napenda nianze nao uwe wa kwanza. Saizi duniani kote tunafahamu kwamba HIV ni kati ya magonjwa ambayo yanatusumbua sana. Zinakuja dawa nyingi sana kwa ajili ya kupoza, kufubaza virusi vya ukimwi ARV. Lakini watu wakasema dawa zipi za mitishamba zitatusaidia au mimea gani mimea tiba? Basi mojawapo mmea ambao unatumika sasa duniani kote na watu wengi ni huu hapa, mmea unaitwa rosemary. Inasemekana baadhi ya dawa ambazo wanatumia kutengeneza ARV nyingi zimetengenezwa na hii kitu rosemary. Rosemary ni dawa ambayo inaweza ikaongeza CD4 kwenye mwili wako, inakuongezea kinga mwilini. Hayo ni matumizi mengi, lakini matumizi ambayo watu wamezoea kutumia kawaida, huu ni mmea ambao unafanya vizuri kwenye chai yako, utapata harufu nzuri. Kwa wale wanaopenda kuchoma nyama, huu ni mmea ambao unachomea nyama, unatoa mafuta. Kwa watu ambao wana ofisi za kufanya massage, unaweza ukavuna ukachuja mafuta kutoka kwenye mmea rosemary, ukamsaidia mtu kufanya massage, mwili wake viungo vikakaa vizuri, akajisikia mwepesi. Lakini kwa kumbukumbu unajua kuna shida ya kumbukumbu sana kwa watu wengi saizi. Sasa huu ni mmea ambao unashauriwa uweze kuutumia. Hata mtoto anavyoenda shuleni asubuhi, inatakiwa anuse majani haya ya rosemary asubuhi anavyoenda shuleni. Kumbukumbu yake itakaa vizuri. Hata kama mtu umezeeka, memory yake inakuwa memory yako ina shida, basi rosemary ni kati ya mmea ambao unashauriwa utumie. Ni mama wa nyumbani, umepika maharage nyumbani, unahofia atachacha, huna fridge, chemsha maharage yako, weka rosemary, funika, kesho utayakuta yako mazuri kabisa. Kwa gharama nafuu ya shilingi 5,000 unaupata mkoa wowote rosemary. Pia tuna mimea mingine, hii tuna basil. Bazili, ukienda nchi za Asia, mfano India, bazili ni kati ya mmea ambao wanaotesha mbele za nyumba. Wao wanaamini kama ni kati ya mmea ambao Unasaidia kwenye ulinzi, hizo ni spiritual, kuleta positive energy kwenye jamii. Lakini sasa sisi hapa Kilimo Halisi tunafahamu bazili ni kati ya mmea ambao ni mzuri kwenye kuweka stress ziweze kupungua kwenye mwili wako. Kama unakuwa na shida stress, sasa bazili ni best. Lakini kwa mtu ambaye unakuwa na uchovu, umetoka umefanya kazi zako ngumu, ukichemsha chai yako ukiweka basil, utakuwa una uchovu, utakaa vizuri, utakuwa comfortable kwa sababu stress free plant ndio hii hapa. Kuna mtu ananiambia yeye anakuwa na shida labda ya kuwa na uvimbe tumboni, basi mmea ambao ni best inaitwa majoram. Lakini majoram ukiacha tu kama inatoa uvimbe tumboni chai yake, lakini ni mmea ambao una harufu nzuri, utakuwa comfortable ukinywa chai yenye majoram, itakushawishi kuendelea kunywa chai. Wanakwambia chakula ni dawa. Usipotumia chakula kama dawa, utakuja kutumia dawa kama chakula. Yes. Tunafahamu sasa duniani kote kuna shida kubwa sana ya issue ya kuwa na sumu mwilini, kuna shida kubwa sana ya kansa, figo zinaferi sana. Sasa mmea ambao umekuwa best duniani kote sasa hizi ni wapo unaitwa celery. Mtaalamu wa tiba za asili Dr. William, katika mmea ambao ameuelezea kwenye kitabu chake mojawapo ni celery. Anasema celery ni mmea wa maajabu sana, unatibu kansa inayoanza ambao ni colon cancer, hasa kansa za matumbo. Basi huu mmea unafanya vizuri, una blend juice yake unaitumia. Lakini kwa mtu mwenye shida ya kusafisha figo, sumu zinazojaa mwilini, basi hii ni best. Unataka kupunguza uzito, huu ni mmea mzuri ambao inatakiwa utumie. Yes, ila basil, amini celery usije ukauchanganya na mmea unaitwa parsley. Njoo nikuonyeshe tofauti ya parsley na hii hapa. Hii inaitwa parsley. Parsley jina nyingine inaitwa cotmel, ni tofauti kidogo na hii celery. Hii cotmel na yenyewe ni mmea ambao una kazi nyingi sana. Una remove heavy metal, issue ya kutoa sumu mwilini, ni mmea ambao ni mzuri. Lakini kwa magonjwa ya zinaa, syphilis, gonorrhea, mizizi ya mmea ukiuchemsha ukinywa inakusaidia kutibu hayo magonjwa. Tutumie chakula kama dawa. Yes. Kitu kingine kwa wale ambao wana shida pia ya uzito kama kawaida. Nakumbuka bei za herbs zote hapa ni shilingi 5,000. Hatuna tamaa. Hii hapa inaitwa chive, lakini pia kuna kitunguu kingine kama hichi hapa kinaitwa spring onion. Vyote hivi ni vitunguu ambavyo ukishaotesha mara moja uji kuotesha tena mbegu yake haifi, zitazidi kuexpand. Ni kama vile mtu ameotesha mgomba. Hapa tuotesha shina moja lakini zina expand. Utavuna majani yake utayatumia, inaongeza ladha kwenye chakula, unaweza kuweka kwenye kachumbari, lakini inasaidia pia kupunguza uzito na kuleta hamu ya kula. Yes. Ukiacha hivyo tuna baby spinach. Kwa wale ambao wanakuwa na shida ya uzito, basi ni mmea mzuri pia kwenye kuweza kupunguza uzito wako, lakini kuongeza damu. Na mtu ambaye anakuwa na shida ya tumbo, basi huu ni mmea mzuri ambao unashauriwa uweze kutumia baby spinach. Kuna watu wanasema wanakuwa wanasumbuliwa na kichwa, maumivu ya kichwa. Mmea unaofanya vizuri huu hapa unaitwa lemon balm. Lemon balm ni mmea ambao una harufu nzuri, mara nyingi unatumika kwenye chai. Una harufu nzuri, ladha nzuri, lakini kama una shida ya kichwa, hii ni best. Japo mwenye shida ya kipanda uso tunamshauri atumie huu mmea. Huu mmea unaitwa lavender. Lavender hii tunasema ni indoor plant, unaweza kuotesha mpaka ndani ya nyumba. Kwa nini unaotesha ndani ya nyumba? Hautegemei sana mwanga wa jua, lakini pia kazi yake nyingine kwenye nyumba yako utakusaidia kutoa hewa na harufu chafu mmea. Lakini kwa wale ambao wana shida ya mbu, hauna neti, basi mbu hawapendi harufu ya hii hapa. Wanaita mosquito repellent. Hii hapa tunayo lavender. Kama una shida ya kipanda uso, chemsha maji yake kunywa. Ukikosa hii hapa, option yake nyingine ni rosemary. Maana watu wengi wanasema tunaotesha mimea lakini tutaikingaje? Kwa sababu sasa hizi ndio kuna mabadiliko ya tabia nchi, lakini wadudu ni wengi na magonjwa pia ni mengi ya mimea. Sasa sisi tuna mimea ambayo inakurahisishia kufanya hicho kitu. Moja wapo ni mmea maarufu sana duniani unaitwa marigold. Huu hapa. Huu ni mmea ambao una kazi nyingi sana kwenye bustani. Tafadhali usije ukafananisha na jani lingine. Huu mmea unaitwa marigold, ni mmea askari. Kazi yake ni kuvutia wadudu marafiki kwenye bustani yako. Mojawapo tunamfahamu nyuki, tunafahamu kipepeo, au wanaweza kusaidia kufanya nini? Kufanya uchavushaji. Kwa lugha nyingine unaweza kusema pollination, si ndio? Sasa kazi nyingine ya marigold, tunafahamu unapootesha nyanya kule chini kunakuwa na mizizi. Hasa kwenye mizizi ya nyanya kuna minyofundo wanaenda kuikamata nyanya yako, wanaitwa nematode. Sasa mmea pekee ambao unaweza kupambana na nematode mojawapo ni marigold.
Ambao unazalisha kemikali inaitwa thiopin. Thiopin inawaasili wale nematode, wanakuwa hawezi kuasili. Ukija kuingoa nyanya yako unakuta inavitoa vitu kama vipelepele vimafundo. Ile inafanya kama nyanya yako inakuja kushindwa kuchukua chakula, akiwezi kupanda juu kwenye mmea. Mwisho wa siku nyanya yako inakuja kufa kwa kukosa chakula. Chakula kipo lakini haiwezi kuchukua kwa sababu vile vifundo fundo vimeweka tabaka kwamba kuna mpaka, chakula hakiwezi kutoka chini kupanda juu. Lakini huu ni mmea ambao unakusababishia hicho kitu kinaisha. Sasa mmea unapatikana kwa shilingi 100 tu. Najua kuna watu walikuwa wanauza 10,000, 20,000. Sisi tunauza shilingi 100 tu, hatutaki tamaa. Tena kwa faida ya wanahabari ambao wamefika hapa, sehemu yote ambayo upo sitakutumia. Si tuko Boma Ng'ombe, lakini sehemu yote ukitaka umche tunakutumia na unaupata. Lakini faida ya marigold, ukiacha hayo mambo ya kwenye bustani, ni mmea ambao una kazi nyingi, watu wanatumia haya maua kwa ajili ya kupamba kwenye nyumba zao. Lakini pia kwa wale wagonjwa ambao msumbuliwa na macho, huu ni mmea mzuri sana. Ina carotene, kwa kuna vitamini A nyingi sana. Chemsha maji, uweke marigold, haya maua. Usiukachemsha haya maua. Tumesema unachemsha maji afu unaweka haya maua, unayafunikia dakika 5, chuja maji kunywa, utanishukuru baadaye. Unataka kubalance sukari yako ikae fresh, immunity. Saizi kuna mabadiliko ya tabia nchi, jua ni kali, ngozi yako ipo affected. Sasa hii hapa unafanya kwenye, tunasema ni skin protection kwenye ngozi yako, unapaka vizuri. Ngozi yako ipo affected na mabakabaka, halala, fungus, basi hapa ni nzuri. Wanasema anti-aging plant. Kama unataka usizeeke forever young, basi kati ya mmea ambao utakuwa nao mmoja wapo ndio huu marigold. Wale wavuvi haramu wanajua ni kati ya mmea ambao walikuwa wanatumia kwenye kuvua samaki. Akitwanga majani ya mmea huu, akienda kupeleka kwenye bwawa la samaki, samaki wengi sana wataitwa mbinguni. Yaani sio kuitwa mbinguni tu, watakufa. Sasa huo ni uvuvi haramu, utaua mpaka samaki wachanga, watoto ambao wanasoma, mpaka samaki wanafunzi. Kwa mwisho wa siku itakuwa ni hasara kubwa sana. Lakini huu ni mmea ambao unapatikana hapa Kilimo Halisi, ila tunakufundisha njia nzuri ya kutumia zaidi. Una ng'ombe wako, una mbuzi wako, anakupe na viroboto, twanga haya majani, alafu muoshe, utanishukuru baadaye. Mbuzi wako, ng'ombe wako atapendeza, tang'aa majani, manyoya yake yatasimama vizuri bila kutumia kemikali yoyote. Kwa mwisho wa siku atakula nyama kama ni ya mbuzi, itakuwa salama. Kwa mkulima, umea mwaka jana waziri wa kilimo, amini kwa mwaka juzi, waziri wa kilimo Hussein Bashe alirecord video shamba baba mmoja akiwa Iringa. Yule baba alisema moja ya mimea iliyokumsaidia mpaka kupambana na mdudu hatari sana kwenye nyanya anaitwa kantangaze, kwa jina lingine anaitwa Tuta Absolute. Mmoja wapo ni umea. Alikuwa anatwanga majani yake, anaweka kwenye maji, akichuja yale maji anachanganya na maji ambayo anapiga dawa shambani. Mwisho wa siku wadudu wote wanaotoboa matunda ya nyanya, wadudu wanaosumbua majani walikuwa hawawezi kusogea kwenye nyanya yake kwa sababu ya huu mmea. Sasa sisi Kilimo Halisi tunakusaidia huu mmea utaupata sehemu yote uliopo kwa shilingi 1000. Tephrosia vogelii ni mmea ambao unakuwa mpaka urefu wa mita 4 kwenda juu. Kwa hiyo ni mmea kama jamii ya mkunde, lakini ni kama mti. Lakini kama unasumbuliwa na fuko na panya shambani, basi huu ni mmea pia wa kuwa nao. Tunakutumia sehemu yote pia. Bado sisi tumependa kulionesha kwa mtu ambaye anasema yeye yuko mjini, hana ardhi ya kulima. Hata kama nyumbani kwako pampigwa tiles kwa bahati mbaya, ulikuwa hujui kama unahitaji chakula, labda ukajua utakuwa unanunua kila kitu, lakini baadaye maarifa ukapata kwamba kupitia eneo langu kumeweza nikazalisha chakula ninachokula. Na baada ya kujifikiria sana kugundua kwamba kumbe utajiri sio magari wala nyumba wala pesa, kumbe utajiri mkubwa namba moja zaidi ni afya yako. Ukishakuwa mzima mambo mengine yatafanya nini? Yatafuata. Sasa sisi Kilimo Halisi tukaja na idea yetu ambayo utaweza kuzalisha sehemu yote upo ambapo upo. Wengine wanaita urban farming, lakini sisi tunasema hata ukiwa kijijini eneo ni dogo unaweza kutumia utaalamu kwamba ukazungusha mbao kama hivyo au mabanzi, tunasema unatumia local available materials. Hata ukiangalia nyuma yako hapo kuna vitu kama mabanzi. Hayo mabanzi ndio tumeyatumia kwenye kutengeneza nini? Ukaweka karatasi kwa ajili ya cover kuutunza unyevu. Kwanza unakuwa umekabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini eneo lako mbona dogo unakuwa umelitumia vizuri kabisa. Kwa faida ya kilimo hichi hapa, itakusaidia utalima sehemu yoyote na utapata matokeo. Ili eneo ni dogo, lakini unaweza kaona nimepata mboga, lakini nimeweza kupata nini? Yale yale maji machache ambayo nimeyapata, mpaka majimbi nimepata. Haijatosha, nimeenda mpaka kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, nimeotesha miti na mti wenyewe ni huu hapa, pera, guava, ambao tunaamini majani yake ni dawa ya vitu vingi, ukiwa na tumbo unafanya nini, lakini pia tumeotesha. Papai zipo kupitia huu udongo. Umenipa matokeo mengi. Unyevu nimeutunza, nimetumia eneo ambalo ni dogo, Nimetumia maji machache lakini nimeweza kupata matokeo. Nimepata mboga lakini nimepata ndizi. Wa kutumia viuatilifu vya asili. Moja wapo ni sungura. Sungura tunafahamu kwanza ni white meat ambayo ni nyama ambayo tunashauriwa tule size hazina madhara, lakini ukiacha kwenye sungura kutupa hiyo nyama, lakini pia sungura anatupatia samadi ambayo samadi hiyo ya sungura ukipeleka shambani inafanya vizuri. Sisi tukasema haitoshi, tukaangalia kitu kingine, product nyingine kwenye sungura ambayo ni ya msingi. Sungura anakupatia mkojo wake ambao ukiuspray kwenye bustani yako utaua wadudu wengi, lakini ukiacha kuua wadudu kutumia mkojo wa sungura, lakini pia sungura mkojo wake ni mbolea, mimea yako itafanya vizuri. Sisi tuna sungura hao hapa kama mnavyoona. Huyu ni sungura, ni mzazi na ana watoto wake. Sasa hawa sungura sisi tunawapa majani, lakini wao sungura unajua wanatupa nini? Wanatupa mkojo. Mkojo mmoja wapo ndio huu hapa. Tunaukinga hapa chini, ukija kuangalia hapa ndoo imejaa. Hapa pana ndoo imejaa sungura. Of course tunashika, hii sio sumu, ndio maana tunashika. Huu ni mkojo wa sungura. Lakini pia kuna nyingine ambayo tunavuna hao wa juu, wao wanatupa hivi. Hizi sio sumu jamani, tunashika. Ukiacha mkojo sisi tunapata hizi pods ambazo zinatokana na kwa nini tunapenda pods ambazo zinatoka kwenye sungura? Sungura tofauti na wanyama wengine. Akishakula jani hata kama lina mbegu, anatafuna mpaka mbegu inaisha. Kwa mwisho wa siku mbolea sungura ukipeka shambani, hamna jani litaota. Ndio faida moja hapa mkojo wa sungura. Lakini hii package yake sinayofanya, tunauzia watu chupa ya mkojo wa sungura kama hii shilingi 5,000. Baada ya kwenda kununua package ndogo ya chupa kwa shilingi 10,000 ambayo inakuwa na miezi 100, sisi tunakupa chupa ambayo ina lita 1.5 kwa shilingi 5,000. Hatuna tamaa. Utaua wadudu, lakini kupitia mkojo huu hapa utaweza kufanya nini? Itakuwa ni booster, mboga yako itafanya vizuri na itakuwa salama kwa walaji. Lolote lina nini? Lina miche. Hapa nilikuwa nataka tuoneshane kitu kimoja, jinsi gani ya kutunza maeneo vizuri. Of course, watu wengine wanaweza kuwa wanajua zaidi kuliko mimi, lakini hawajapenda kuexpose watu waone. Lakini mimi napenda Watanzania wenzangu tujifunze kupitia kitu kidogo nilichokifanya, huenda mkanishauri pia vitu vingine vya kuniongezea. Kwa yule ambaye alikuwa na idea yoyote, naamini kupitia vyombo hivi habari atajifunza. Hapa hili ni sehemu ambayo tumezalisha miche iko juu. Lakini tukasema eneo ni dogo haitutoshi, tukafikiria kwamba mkulima inatakiwa pia ufuge, kwa sababu kilimo na ufugaji vinaendana. Mtu aliyefuga atapata samadi, atapeleka shambani, na zile mboga zingine atawapa kuku atakula. Ile eneo si tumeweka miche ya nyanya hapa ipo, lakini chini hapo ni kusurprise kwamba pana kuku. Kuku hapo chini hapo wanacheza. Njoo waone hao kuku ambao wapo hapa. Njoo pite huku utaona. Yes. Hawa ni kuku. Hawa ni kuku. Mnaweza mkaingia mkaona hawa ni kuku wanacheza kule. Hawa ni kuku wanacheza pale chini. Chini kuku wanacheza, lakini juu miche inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya nini? Ya ubunifu. Lakini hapa tumekuja kwenye shamba letu la bustani ambalo tumelima mboga za majani. Ukiacha mboga za majani, lakini pia tumelima nyanya. Kwa nini tumewaleta hapa? Lengo tunataka watazamaji wenu waone kilichofanyika ili na wao wakifanye. Tunasema ajira hakuna, lakini ajira ipo, kwa sababu kila unayemuona duniani lazima ale chakula. Chakula atakulaje? Lazima chakula kilimwe. Kwa kila mtu ambaye unamuona duniani anakiheshimu kilimo, kwa sababu kilimo ndo kinatoa chakula na chakula ndo kinaliwa mpaka tunaendelea kuishi. Sasa sisi tumelima mboga za majani. Tunaamini familia nyingi wanatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kula kwa siku. Na gharama sio kwenye unga wala ubwabwa, gharama kubwa ni kwenye mboga, kwa sababu mboga utakula mchana, utakula jioni. Tena wengine wanakula mpaka asubuhi na supu. Usubiri daktari akwambie, lakini mboga za majani ni kati ya vitu vya kula sana siku hizi. Jua ni kali, tunahitaji maji mengi sana mwilini.